Msanii Harmonize amekuwa moja kati ya wasanii ambao wana bahati sana, si tu bahati ya kupendwa na mashabiki, lakini pia hata viongozi wa nchi na viongozi wakubwa wamekuwa ni watu ambao wanamzimika Harmonize. Last time tulimuona rais wetu ambaye alitutoka, Rais JPM, akitamani kumuona Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, alisema anatamani amuone akiwa ni mbunge wa Tandahimba. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Harmonize amekuwa na ushawishi mkubwa kutokana na aina ya nyimbo ambazo amekuwa akiziimba, lakini the way ambavyo amekuwa akiwachangamsha vijana when it comes to kuburudisha, amekuwa ni mmoja kati ya vijana ambao wanaweza kucheza pande zote. Aliwahi kutoa ngoma nyingi ambazo ni inspirational songs, tukizungumzia ngoma kama Matatizo, lakini tukazungumzia ngoma kama Sina, ngoma kama Hatarudi, ngoma kama Magufuli na ngoma nyingi nyingi. Ni moja kati ya inspirational song ambazo zinaweka alama kwenye muziki wa Harmonize kwamba ni moja kati ya watu ambao anaweza akawa multipurpose, yani akaweza kuelimisha lakini pia akaweza kuburudisha. And as we all know, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar yuko nchini Marekani, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba yuko nchini Marekani, lakini siku ya kesho anafanya show yake Las Vegas. Na pia ambacho napenda nikusanue nacho ni kwamba ameahirisha show zake, lakini pia ametoa ajira kwa mtu ambaye ni producer, lakini pia ameahidi makubwa kule Las Vegas siku ya kesho. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba nitakusogeza na muunganiko wa stori zote hivi the way ambavyo zimeweza kuhappen, lakini kikubwa ambacho unabidi ukifanye, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyaje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza tu utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka imekuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Ebana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kitu kikubwa cha kwanza ambacho ameweza kukifanya, amepost kupitia katika Insta story kwamba if you know your dub producer, send me your muse condmusic@gmail.com. Yani anakuambia kwamba kama kuna producer ambaye unamfahamu, sasa hebu tuma details zake kupitia katika hiyo email ambayo ameitaja hapa, na hii imekuwa ni nafasi nzuri kwa vijana ambao ni maproducer kuweza kutuma maombi yao kupitia katika email ambayo ameweka katika Insta story ili aweze kumpata producer na pengine ni producer wa kuweza kufanya naye kazi. Tunafahamu the way ambavyo studio ya Harmonize toka aondoke producer Bonga amekuwa akifanya kazi na mtu mzima B-Boy, lakini baada ya hapo hatujamuona akiwa na producer ambaye ni official. Baada ya hapo huenda nataka mwajiri producer au wa kufanya naye kazi kwa muda huu, au awe ni producer ambaye ni permanent. Lakini kitu kingine pia ambacho nahisi hiki unakifahamu ni kwamba Harmonize mapema leo ameweza kutoa mabadiliko ya show zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. As we all know kwamba Harmonize kuna show mbili kama nilivyokuwa nimeshakujulisha kwenye video zilizopita kwamba ameweza kuziondoa katika ushirikiano huo, yani ameweza kuziondoa katika ratiba yake ya kwenda kufanya show Marekani, na vipande ambavyo yani nchi ambazo ameziondoa ni pamoja na Canada lakini na Sweden pia. Na baada ya kuwa ameziondoa katika muunganiko huo wa show, amepost show, I mean amepost ratiba mpya ambayo inamuonyesha kwamba Septemba 23 ambayo ni siku ya kesho atakuwa Las Vegas, lakini Oktoba mosi atakuwa New York, Oktoba 9 atakuwa Los Angeles, lakini Oktoba 15 atakuwa Idaho, Oktoba 22 atakuwa Minnesota, lakini Oktoba 23 atakuwa Syracuse, New York, na anakuambia tarehe nyingine atazitaja. Baada ya kuwa ameposti hiyo ratiba mpya, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar amesindikiza na caption ambayo inaonyesha kwamba ameweza kuomba msamaha mashabiki ambao walikuwa tayari wameshanunua tiketi kutokea sehemu tofauti tofauti, most especially Sweden pamoja na Canada. Ameandika hivi: "Blood people in Canada, Sweden, so sorry to tell you that I'm not going to make it for our current scheduled date due to COVID-19 restrictions, so I will update all my beautiful royal fans ASAP on new tour dates. To every who got the ticket late, trust me, I will be there in God's plan. Inshallah. So yes, promoters in USA, it's now time. Let's fill up the available dates. Check with my guy DJ Storm 6. Let's go Las Vegas tarehe 24 mwezi wa 9, New York tarehe 1 mwezi wa 10, Hii itakuwa sijui ni wapi. Tarehe 9 mwezi wa 10 itakuwa Boise, Idaho, lakini tarehe 15 mwezi wa 10 itakuwa Minnesota, tarehe 22 na kuendelea, akasema ni more. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo ameweza kuhakikishia wakazi wa Las Vegas ambako anaenda kufanya show kesho kwamba wajiandae, huenda anakuja na vitu vizuri, kutokana kwamba amepita katika Insta story yake na akaonesha mabegi yake ambayo ameshaandaa na akaandika Las Vegas see ya tomorrow, kwa maana ya siku ya kesho ataenda kukinukisha. Na kama tunavyofahamu mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo aliondoka nchini toka Septemba 2 na kuweza kuelekea nchini Marekani akiwa pamoja na mtu mzima Ibrahim na Mpunga, na walienda kwa ajili ya shows zao ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambapo tayari wameshafanikiwa kufanya show kadhaa, ambapo show ya kwanza walifanya Ohio siku ya tarehe 4 na ilienda poa. Tarehe 5 wakafanya show yao Houston, Texas, na ni moja kati ya show ambazo zilienda poa pia. Lakini show nyingine ilifanyika siku ya tarehe 18 ambaye ilifanyika eneo ambalo linafahamika kama Phoenix, Arizona, na ni moja kati ya show ambazo zilienda poa kutokana kwamba mashabiki waliweza kumtuza pesa mingi sana mtu mzima Harmonize, na ikaweza kwenda viral sana kuonyesha the way ambavyo watu walikuwa na vibe na the way ambavyo watu walikuwa wanamuelewa na walielewa kile kitu ambacho alikifanya muda ambao alikuwa stageni. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Harmonize tayari ameshaanza kuwa moja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Afrika, pale ambapo akivamia stage the way ambavyo anakuwa akifanya kitu kikubwa. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kitendo cha Harmonize kukaa Arizona kwa muda mrefu, lakini akamkaribisha producer kutokea Norway ambaye amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi kutokea Tanzania, namzungumzia Mr. Simon Official, imemfanya Harmonize albamu yake aweze kuipa jina la Arizona, na hii itakuwa ni albamu ya tatu kufuatia albamu ambayo itatoka ikiwa ya pili, ambayo meneja wake amethibitisha kwamba inshallah album ya High School inshallah itatoka mwaka huu. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe kwa comment kati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kikubwa napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love kwenye comment section, lakini pia wanetu kutokea 256 mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, lakini pia na mimi sionagi tabu kuweza kuwapa shout out zangu hewani wale wana ambao mmekuwa mkituwekea comments zenu kwenye comment section. Bana, shout out nyingi ziende kwa mtu mzima Christian Lugelelo, lakini Kuntongo Mkumpa, lakini Munga Juma, mmekuwa mkishow love now and then kwenye comment section, lakini Bia Mungu Nene pia, Naima na Joe, Angelina Kasembo one more time, Bongo True, East Veins, Drama TZ, lakini Mtoto Media, mmekuwa mkiweka comment zenu kwenye comment section na kushare kazi zetu. Ni kitu ambacho kimekuwa kinatufanya sisi tujifeel more energetic and motivated to our work. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana. Mimi sina mengi kikubwa na sign out. Boom shakalaka.